Tarehe 22 aje kuenjoy football. Sio unaalika timu ya mchongo watu wanakosa burudani, unaleta timu kweli. Mechi yenye hadhi ya michuano ya kimataifa unaifanya kuwa mechi ya kimataifa ya kirafiki. Hiyo ndio level ya Young Africans. Kwa hiyo tumewakaribisha Kaizer Chiefs na tarehe 22 tutakuwa nao Benjamin Mkapa. Kwa hiyo faida namba moja ni watu kwenda kupata football nzuri kwa dakika 90. Namba mbili, hatutaki na sisi tuchukue wachezaji alafu tuwatafutie kamechi ka mchongo wapige pige daladala, mtu aende huko afenti kulia kushoto, watu washangilie, wajue mtu kumbe amekutana na ganda la ndizi. Msimu unaanza, vilio vinaendelea. Tumechukua timu kweli iwe kipimo cha kwanza before kick off ya msimu, tukaone pale yaliyomo yamo. Kwa hiyo tunataka pia tupate testi nzuri ya squad yetu kwenye mchezo huu wa kilele cha wananchi, na ndio maana tumechukua Kaizer Chiefs. Wao wamesajili vizuri na sisi tumesajili vizuri vile vile. Mpaka sasa hivi tumetambulisha wachezaji watatu. Nixon Kibabage tumemtambulisha Gift Fred kutoka Uganda na Nungunungu Jonas Mkude. Watu hawa watatu tumewatambulisha, tayari kuna watu wameanza kukata tamaa. Tukimaliza wote, ndugu zangu, watakata na roho. Watatu wameshaanza kukata tamaa. Tukimaliza wote, kama hamjawahi kusikia msiba kwenye mchezo wa mpira wa miguu, mtausikia siku tukitambulisha mchezaji atakayevaa jezi namba 6. Utatokea msiba mzito, vilio mtavisikia visivyokuwa na sauti. Mtu atalia, sauti haitoki, machozi yanaonekana tu machoni. Si mchezo. Na kuwapa heshima kubwa CRDB, jana nilimwambia rasmi, wiki inayokuja ndio tutamtambulisha huu jezi namba 6. Nataka tuifanye hii kama sherehe za mwaka mpya. Kwa hiyo exclusive tutamtambulisha saa 6:06 usiku. Kama ambavyo watu huwa mnakesha kuusubiri mwaka mpya, mtasubiri pale 6:06 usiku. Alafu nchi nzima tutakuwa pande mbili siku hiyo. Kuna ambao wataamka na ngoma, filimbi na nyimbo za kila aina kupita mitaa mbalimbali wakisherehekea ujio wa jezi namba 6 kwenye klabu ya Young Africans. Na kuna ambao watajifungia ndani kama ilivyo mwaka mpya. Unajua mwaka unavyoanza vile, kuna watu huwa wanasherehekea kwamba umeingia mwaka wao kwenye kufanikiwa. Alafu kuna watu huwa wanajifungia ndani, wanazidi kupiga hesabu. Ishafika 47. Nimepanga, sijalipa bili ya maji, sijafanyaje. Kwa hiyo mtu anajifungia ndani, ile na 48 kilio kinaanza. Kwa hiyo na siku hiyo upande mmoja watoka nje kwa vilio, kwa furaha. Alafu kuna wengine watakaokaa ndani kwa vilio. Kaimu mkurugenzi anaangalia kwa tabasamu zito kweli kweli. Kwa hiyo tukishamtambulisha saa dakika 6, kesho yake atakuwa hapa kwenye jengo la CRDB. Exclusive kabisa. Kwa hiyo niwaambie staff wa CRDB, ama hakika mmebarikiwa kufanya kazi kwenye moja ya benki bora kabisa Tanzania. Nyinyi mtapata pia nafasi siku hiyo kumuona nyota mpya wa Young Africans kwenye ofisi yenu. Na hapa tuwaambie sasa wanachama na mashabiki wa Young Africans, kama kuna siku ulikuwa unategeategea kujisajili ndio siku hiyo. Utakuja hapa headquarters ya CRDB, utasajiliwa kwenye mfumo wetu wa wanachama, alafu utapata nafasi na kadi yako ya CRDB unakwenda kupiga picha pale na mwamba. Unasajili hapa, unakwenda kupiga picha. Exclusive inakuwa picha yako ya kwanza kabisa ndani ya jengo la CRDB ukiwa na mashine mpya ya Young Africans kwenye jengo hili. Lini? Ni wiki inayofuatia inshallah. Kwa hiyo tuwe watulivu. Kwa hiyo baada ya kusajili watu hawa kuna watatu, tunakwenda kuongeza wengine kwenye squad yetu. Na leo inshallah kuna chuma kingine tutakitambulisha Bwana Madii. Leo tena. Kuna chuma kingine leo tutakiongeza. Kesho kutwa tena mpaka tutakapofikia mtu ambaye tumekubaliana na kuwa wa mwisho kwenye utambulisho wetu. Tukimaliza hiyo sasa tunakuwa tumeshawatujuzia squad yetu yote ambayo tunayo kwa ajili ya msimu unaofuatia.
Na hapa ninapozungumza na nyinyi mmeshaanza kuona picha za timu yetu ikiwa imeshaanza pre-season yake. Wameanzia gym asubuhi, jioni wanakwenda kwenye pitch kwa ajili ya maandalizi. Kwa hiyo tunaamini kwa squad hii itakwenda kupata kipimo kizuri kwa Kaizer Chiefs, kwa maana ya kupata mchezo mzuri wa ushindani ambao utawajenga wachezaji wetu kuelekea kwenye mchezo wa kwenye michuano ya kimataifa. Na mmeona tukitoka hapo tunakwenda kwenye ngao ya jamii Tanga, tukitoka ngao ya jamii ligi inaanza siku tatu baadaye, mikiki ya Champions League inakuwa imefika vile vile. Kwa hiyo hatuna muda.
Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi, upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.